Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bwana, asante sana leo, shout out kwa wanangu wenyewe Chris Bear Mesozi pamoja na Elneo Jacob, hao madogo ndo wananipigia piga picha video nini nini. Wanangu mnatisha sana. Chris Berry, Instagram yako unajiita Chris Berry Mesozi eh? Masozi. Mesos, Mesos na miwani yake hivi kama yule jamaa mmiliki wa Facebook. Na wewe Mwamba Black moja kutoka Iringa hii, Elneo nani kwenye Instagram? Hasani Mulisa. Hasani Mulisa, hao ni wanangu wenyewe hao. Shukrani sana, Mungu atawalipa. Ama mwakani tarehe kama leo na nyinyi mtaenjoy. Naitwa Khalid Ali Gangana kama kawa hivi. Na mimi vile vile ni mzazi wa kimaskini. Sipendi muendelee, si kama sipendi jamani. Mambo tumekuwa si mambo. Tuvumiliane basi. Ama mnasemaje ndugu zangu? Si safi, tuchape kazi. Yeah, tuko pamoja sana. Unaweza kunicheck Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana. Na leo tuko na mrembo mmoja hivi anaitwa Agnes Suleiman. Agnes Suleiman. Mtu jua anaweza akasema Agnes afu tena na Suleiman kwaje hii? Hebu tuanzie hapo kwanza hivi. Mambo vipi kwanza?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
I'm good.
Agnes of Suleiman.
Yeah.
Imekaa vipi?
Kawaida actually, Suleiman ni jina la kawaida, linatumika kwenye dini zote.
Kote kote eh?
Yes.
Nabii Suleiman.
Kwa hiyo ni jina ambalo katikati lipo.
Ni jina la katikati hivi. Okay, tumeanza na project yako Nipa eh? Nafikiri ni project yako ya kwanza kabisa kwenye music ama ni ngapi?
Yeah. Ndio ya kwanza kwenye music.
Kwenye music.
Yeah.
Umeona vipi reaction watu wameipokeaje hivi?
Actually, sikutegemea. Unajua ni project ya kwanza kwenye music. Nimeingia kwenye game ya tofauti, game ambayo ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifanya and then nilisubiria kuona matokeo yatakuwaje. Lakini matokeo yamekuwa makubwa, watu wanasikiliza mpaka nje ya Tanzania.
Wow.
Yeah, mpaka nje ya Tanzania kabisa.
Mpaka nje imevuka boda na manga pale haijazuiliwa wala nini.
Kabisa, ni imepenya
No BASATA nini mpaka mbele.
kabisa.
Nakubali eh?
Mpaka wananitumia video wakiwa nyimbo yangu wanaisikiliza wakiwa inapigwa kwenye radio kubwa, zile stations kubwa za nje ya Tanzania. You know, it's amazing. Alafu sikutegemea, kwa mapokeo yake kidogo yamenipa motisha kwamba hii game naiweza.
Imekuwa makubwa. Kwa hiyo ngoma moja tu umeona ngoma game unaweza.
Of course, yani naiweza. Kwa hiyo moja imepokelewa hivi, hizo zingine zitakuwaje?
Kwa hiyo bila shaka kuna nyingine zinafuata.
Yeah, zipo, kuna nyimbo kama 6 hivi. Yeah, na zinatoka hivi karibuni na nimefanya collab na wasanii wengi tofauti tofauti.
Ambazo nazo zinatoka fresh. Wa hapa home ama huko nje.
Wengine wa hapa nyumbani na wengine wa nje ya Tanzania.
Au hizo soma neno tu fixing hizi zinakuwaga hivyo.
Wasubiri, wasubiri zinakuja. Yani sio fix, sio fix.
Tukupe ukomo muda gani hivi hizo ngoma zako sita zitakuwa zimetoka?
Wanipe kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili hivi.
Yeah.
Bana, kalamu sioni hapa. Imekuwaje? Nani tena kaiba kalamu? Fanya mpango hivi. Tuone hapa Agnes akisema apewe miezi miwili. Miezi miwili.
Yeah.
Leo hiyo umesema hivyo.
Leo hii nimesema.
Tarehe ngapi leo hiyo?
Leo ni tarehe 2. Tarehe 2 Mei.
Okay. Bili Mei Agnes amesema miezi miwili.
Miwili tu?
Si ndio?
Yeah.
Hebu weka saini yako kabisa hapo kwenye chini ya tarehe hapo tuone, alafu sio tutaitunza hiyo baada ya tarehe 2, baada ya miezi miwili eh?
Yeah. Yeah, miezi miwili.
Ngoma sita sasa miezi miwili, si utakuwa umetoa ngoma hizo haraka haraka hiyo kwa nini?
Ndio vizuri, watu wanataka kusikia vitu vizuri kutoka kwa Agnes. Unajua ile ilikuwa ni nyimbo moja, lakini nimeona mapokeo ya watu ni mengi, alafu wengine watu wananiambia, "Hey, tunataka ngoma nyingine sasa hivi." Unajua, kwa hiyo nataka nitoe nyingi ili watu wasikie ladha nyingi tofauti tofauti.
Nani anakutungia mashairi ya nyimbo zako?
Mwenyewe
Wewe mwenyewe umeandika?
sio zote zimeandika mimi, hapana.
Okay.
Kuna kama mbili ambazo mimi mwenyewe nimetunga mwenyewe. Lakini nyingine nashirikiana na watu tofauti tofauti. Kuna watu wengine wananipa idea, kuna mwingine ananiambia, "Hey Agnes, mimi napenda unavyoimba, the way unavyoimba mimi jamani, kuna shairi langu hivi najua litakupendeza." Kwa hiyo na mimi nikiona zuri naenda nalo.
Fresh. Unajiweka kwenye category gani ya kina Zuchu, Nandy huko juu umefika ama wewe ndo mwanzo mwanzo? Tuseme ukweli. Hapo tuache uongo.
Hapana, sio mwanzo mwanzo. Kama ngoma yangu imeweza kusikiza mpaka nje ya Tanzania, ina maana of course
Kwa hiyo ni sawa sawa na kina Zuchu hao.
Kama kina Nandy.
Kama kina Nadia, kina Zuchu, niko level yani level moja kabisa.
Level moja. Yaani umeshapigwa A msanii A class A.
Exactly. Kabisa.
Agnes kwa ngoma moja.
Yeah.
Yesu na Maria. Wapi unafiti zaidi? Kwa sababu kwa bio yako umejiandika wewe ni msanii, wa kuimba, mwigizaji, mjasiriamali. Wapi unafiti zaidi?
Kwenye kuimba na acting.
Na kuigiza.
Yes.
Na umeigiza igizo gani sana sana? Ama filamu gani?
Nimeigiza, sijaigiza filamu actually, naigiza series.
Series.
Yeah, tamthilia.
Upo kwenye tamthilia gani?
Nipo kwenye tamthilia Panguso. Yes.
Upo kwenye karakta zipi? Karakta ndogo ndogo zile za kuchukua vikombe na kurudisha karibu mgeni, ama upo katika main character?
Niko katika main character.
Unacheza kama nani kwenye hiyo Panguso?
Nacheza kama Veronica ambaye ni mpenzi wa Romy Jons, ambaye ni mwanamke ambaye anampenda sana, lakini napitia vishawishi, napitia manyanyaso, kuteswa na wazazi wa Romy Jons.
Kutoka kwa nani? Wakwe.
Wakwe hawanipendi.
Hawakupendi. Kwa nini? Hauzai ama tatizo nini?
Hapana, unaona nimetoka katika familia ya kimaskini, familia isiyojiweza.
Na wao kina Romy wako vizuri.
Wako vizuri, familia ambayo ina pesa, alafu wao familia ile ina familia nyingine ambao wako partnership katika kampuni. Kwa hiyo wana mtoto wao wa kike ambao wanataka olewe na Romy Jons. Yes.
Lakini hayo mambo tunayoona sana kwenye jamii, kwa nini hakuna idea mpya za kuandika script? Maana hivyo vipo hizo. Ukiwa maskini hauwezi kumuoa tajiri, ama utamuoa kwa mbinde sana, mtolewa naye kwa mbinde sana.
Yeah.
Idea mpya hivi vipi?
Of course hawa madirekta wetu inabidi watunge idea mpya. Hizo zipo sana, kila filamu, kila tamthilia ni lazima uzikute hizo history. Nafikiri labda kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tunaviishi. Wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo Tanzania tunaviishi.
Kwa nini hayo mambo sasa hayaishi hayo, kwamba mtu ukiwa tajiri ukae kwa tajiri mwenzako, maskini huwezi kweli? Ama maskini ubaki kwa maskini mwenzako?
Hapana, ni mindset tu ambazo watu tunajiwekea kwenye akili zetu. Lakini mapenzi hayachagui. Mapenzi hayachagui maskini wala tajiri.
Hapo hapo kwenye mapenzi kutokuchagua, kwa nini wewe unataka kuolewa kwa milioni 500? Mimi nitazipata wapi? Eneo huyo mtu wa watu wa Iringa huko milioni 500 ataipata wapi? Mapenzi hayachagui. Haya, milioni 500 inakuwaje tena Agnes? Kama mapenzi kutokuchagua.
Hiyo nimesema mimi ni value yangu mimi, thamani yangu mimi, Agnes kama Agnes.
Si kwa hiyo mtu mwenye 200,000 hivi ambao pia hela nyingine atamalizia baada ya kuoana haruhusiwi.
Hapana. Yaani haiwezekani tena yuko chini sana. Haiwezekani hata
Sasa umeona wewe unaleta zile sheria hivyo hivyo mpaka uwe mtu hapo hapo kwenye zamani mapenzi hayachagui Agnes.
hiyo ni thamani yangu. Hiyo ni thamani yangu mimi kwa hiyo nimeongea dhana kwenye movie.
Yani kwenye jamii tu tumerudi hapo kwenye jamii.
Sawa. Kwenye jamii kuna watu wao hata bure wanaweza kuolewa. Wanachongana ni upendo. Lakini kwa mimi siangalii upendo.
Wewe uangalie upendo, wewe unaangalia hela.
Mimi naangalia tu kwamba kuna mtu anaweza kunipa furaha, na furaha yangu mimi ni kuweza kuishi maisha mazuri na kupata kile anachokihitaji.
Hizo hela apewe mzazi ama upewe wewe?
Mimi mwenyewe.
Sasa tumesema mzazi ametumia gharama kukusomesha, wewe utamlipaje mzazi wako?
Of course, akinipa mimi nitamwangalia mzazi wangu. Yeah.
Mpaka sasa hivi mzazi wako umerudisha fadhila gani kwao Agnes?
Of course nimejengea nyumba.
Nyumba.
Yeah.
Mbona wewe mwenyewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga? Na tumeona kuna buti la mjeshi kwenye nyumba ya kupanga, na nyumba yenyewe ya mjeshi ile.
Kwa ndio.
Na jeshi likikasirika linachukua nyumba yao. Hiyo imekuwaje?
Hapana, ile sio nyumba ya mjeshi na ile buti alikuhusiana kabisa na maisha yangu ya kawaida. Ile ni kiatu ambacho kiko pale.
Wewe unavaa kiatu cha kiume?
Of course.
Umeweza kuvaa jinsi za kiume mpaka kiatu cha kiume?
Yeah, ni swaga tu za ni swaga, hizo ni swaga tu za mtu ambaye anavaa.
Ambapo la kijeshi. Butu jeusi lile.
Of course.
Na linatoa harufu mwenyewe ukionekana si kama kwenye buti lile. Buti la jeje. Jamani. Umewajengea kweli lakini sasa.
Of course, hiyo ni kweli.
Sasa mbona kwa nini umepanga?
Kwa sababu naulisha fadhila kwa wazazi wangu first. Nataka wazazi wangu wafurahi.
Fadhila unairudisha kwa madeni, ukifungwa si mzazi atalia tena.
Hakuna deni yoyote. Ndio maana nikasema mimi kwa thamani yangu lazima mtu kwanza unifanyie hicho ninachokitaka.
Alafu hapo hapo umemwona Diva kajipa milioni 500, wewe naye ukajifanya milioni 500 na kapandisha sasa bilioni 10 na ukaandika huyu anayejiita na bilioni 10 ana uzuri gani? Wewe na Diva nani mzuri?
Of course. Popo unanionaje? Huwezi nifanyisha mimi na Diva. No. Hapana. Diva ni old fashion.
Diva ni old fashion.
Fashion.
Wewe
Mimi namfahamu Diva toka nikiwa nasoma shule ya msingi.
Tatizo nini kumfahamiana mtu? Wewe unaingia kwa J-Lo ambaye ana miaka 50, unaingia kwa J-Lo wewe ana miaka 50 unaingia.
No, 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 no. Hayupo kwenye game ya sasa hivi. Hayupo kwenye game ya sasa hivi. Unajua kuna age. Kuna age ikifika vingine vya kidunia viache. Angalia maisha mengine. Lakini kuna time ikifika, hata mimi kuna umri ukifika siwezi compete na wasichana ambao wanaanza.
Uzuri wako ni upi na Diva ni upi? Unaangalia fashion ama?
Siangalii fashion.
Kwa sababu wigi ulilovaa nale anaweza kavaa vile vile.
Okay. I know, kuna vitu vya kike ambavyo vinaendana. Kuna vitu vya kike anaweza akavaa nguo fulani, unajua kuna zile dresses ambazo kila mwanamke atavaa. Kuna wigs ambazo zipo fashion ikiingia kila mtu atavaa. Sio kwamba Agnes atavaa peke yake, dunia nzima isivae. No. Kila mwanamke atavaa.
Lakini yeye ni star zaidi yako.
Of course, style doesn't matter. Kuna watu wanaolewa kwa value kubwa sana, sio star na hajulikani, lakini ana thamani kubwa sana kwake alichokiweka.
Kwa hiyo unakubali thamani ya Diva bilioni 10.
Kwa hiyo hapana.
Wewe ubaki milioni 500.
No, sikubali thamani ya Diva. Naona ni mtu ambaye anaongea tu, lakini hiyo thamani mimi siongei.
Kama wewe unavyoongea.
Mimi nimetoa value yangu, thamani yangu, atakayetoka, atakayepatikana. Nilishaongea kitu, akipatikana nitaita press, nitaita waandishi wa habari na atatoa hiyo mahari, nikaonyesha kwamba jamii wafahamu hichi tunachokiongea, nilimaanisha.
Kwa hiyo ni movement hiyo kwa wanawake kudai mahari kubwa hiyo.
Of course, hiyo ni movement ya wanawake waone thamani yao.
Tuione hiyo eh? Na unahamasisha hiyo watu wa Samasela si watajioa wenyewe.
Yeah, wanawake waone thamani yao.
Inakuwaje jamani?
Wote tukionyesha msimamo mmoja, wataoa tu na wataona value ya mwanamke. Wewe unafikiri kwa nini wanawake sasa hivi wanapigwa sana? Wanawake kwa nini sasa hivi wanaolewa leo baada ya mwezi ndoa imeachika? Kwa sababu wanakuona huna thamani. Inawezekana mali yako ilikuwa 50,000. Alafu unategemea mwanaume atakuthamini vipi? Alafu si wanawake tunasema tunavumilia kwa sababu eti wanawake ni wengi, wanaume wachache. Hapana.
Unafanya biashara gani mjini kwenye ujasiriamali wako?
Na biashara nyingi actually. Lakini time ikifika nitaziweka wazi.
Eh?
Yeah. Time ikifika nitaziweka wazi.
Kwa hiyo hizo biashara sasa hivi ni za siri siri.
Yeah, za biashara ambazo haziendani, hazitaki.
Haziendani na maadili ya Tanzania.
Hapana.
Ni za magendo fulani.
Hiyo no, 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 hiyo umeongea wewe.
Polisi wasijue. Ama biashara gani?
Ni kwamba
Unauza ubuyu ama ni nini? Lipstick za kike lakini
biashara zangu nilizonazo sitaki kuziingiza katika ni biashara za kawaida zinahusu watu wateja wa kike na wa kiume.
ambazo zinahusu wateja wa kike. Okay. Wa kiume pia ni nguo lakini ambazo zinategemea fashion, nguo, viatu, nguo nini.
Yes. Yeah, wa kiume pia. Of course ni fashion. Fashion. Yes.
Duka lako liko wapi?
Ndio maana nikasema sitaki kuweka wazi kwa sababu bado no, lipo na sio leo wala jana.
Kwa hiyo bado hujaanza. Sasa watu wataka kununua.
Lina miaka 3 sasa hivi.
Watu wataka kununua, tueleze liko wapi?
Na sio hapa tu, liko Dar es Salaam, liko Mwanza pia. Ziko sehemu, iko kwenye mikoa miwili.
Wewe ni Msukuma?
Of course.
Okay, ndio Wasukuma weupe wanaolewa kwa ng'ombe wengi eh?
Of course, ndio maana nikasema mahari yangu ni kubwa kwa sababu hiyo ipo toka kwenye mila zetu.
Umetoa ajira kwa baadhi ya wasichana wenzako? Au duka unauza mwenyewe?
Hapana. Nimeweka ajira, kuna watu ambao wanafanya biashara, ambao wanauza, kuna marketers, pia kuna wale sales. Yeah.
Mbona ni mweupe alafu mikono kama umejichubua kwenye vidole? Ama ni macho yangu au macho ya kamera?
Macho ya kamera au macho yako? Sisi nimejichubuaje?
Nilihisi kama kuna kitu fulani hivi, wakasema hebu muangalie mwanamke mweupe kwenye mkono hivi. Sawa sawa. Shuleni wewe ulikuwa mtu aina gani wewe? Shuleni unakumbuka ulikuwa ni mtu aina gani?
Hey.
Kwanza ulimaliza form 4 kweli?
Of course.
Okay, ulikuwa ni mtu aina gani?
Oh, nilikuwa mtu ambaye ni mpole sana. Yeah, of course.
Kwa hiyo kuchetuka umekuja kuchetuka huku juu.
Maana mimi wanaijua. Sijachetuka.
Maana milioni 500 unajitangazia kweli?
Of course, na hiyo ni thamani yangu.
Sawa. Ulikuwa mpole.
Yeah.
Uchangamfu umekuja huku mjini.
Of course, sababu nakuwa kwa hiyo mazingira yanasababisha nakuwa tofauti, nabadilika kidogo.
Na utoto wako uliishi sana wapi? Mwanza ama ni
Nilisha papa da.
Dar es Salaam?
Yes.
Na ulisoma hapa?
Nilisoma papa da.
Jitegemee.
Hapa. Hapana.
Benjamin Mkapa.
Hapana.
Wapi sasa?
Nilisoma Dar es Salaam Secondary School.
Dar es Salaam. Okay.
Yeah.
Ambayo iko Kinondoni ile shule?
Hapana, iko Kariakoo.
Kariakoo. Na ndio maana mtoto wa mjini wewe. Mwalimu gani utaweza kumsahau kabisa Agnes?
Mwalimu wangu wa tuition. Wa shule ya msingi, siwezi msahau kwenye maisha yangu.
Wa tuition ya shule ya msingi.
Yes.
Kwa nini alikuwa anakuchapa sana?
Huyo mwalimu akanichapa sana.
Na kwa sababu ulikuwa ni mkorofi.
Sana.
Kwa sababu nilikuwa nachelewa.
Na kwa nini ulikuwa unachelewa kila siku Agnes?
Nilikuwa mvivu kuamka asubuhi.
Wewe naona gani mtoto fulani hivi wa kishua?
Hapana.
Kwa nini unachelewa sasa jamani kila siku?
Yani nilikuwa nachelewa sana shuleni asubuhi. Mpaka saizi kidogo kuamka asubuhi ni challenge.
Na ulikuwa unasaidia zamani wazazi ukiamka ama ndio ukiamka mswaki nini shule?
Nikiamka mimi nikiamka asubuhi nakuta baba yangu ameshaniandalia uniform kila kitu.
Fagia fagia mtoto wa kike zipo. Baba.
Baba yangu.
Wewe umelelewa sana na baba?
Of course. Mimi nimezoea na wazazi wote wawili, baba na mama, lakini baba yangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana.
Lakini
Kwa hiyo nikiamka asubuhi nakuta kashaniandalia uniform na nini. Tena yeye anaweza akaniambia akaniwekea hadi maji ya kuoga ya moto. Kwamba nenda kaoge maji.
Hadi maji ya kuoga.
Yeah, ya moto nawekewa.
Sasa ulikuwa unafanya kazi gani kabla kwenda shule?
Kazi ya kivipi?
Yaani kusaidia ile au
Nikirudi shule nakuta nishaandaliwa chakula. Yaani sasa mimi kwa kazi yangu ni kusoma.
wewe hukuwahi kufanya kazi yoyote?
Mbona wangu ananiambia wewe soma.
Na matokeo ya kusoma ndo hayo kudai milioni 500.
Of course.
Umesoma umefikia wapi? Vitabu gani umesoma wewe?
Nimesoma level kubwa sana actually, and wazazi wangu walisomesha mpaka level yao, and then na mimi nikafanya kazi nikajiendeleza mwenyewe.
Ukajiendeleza. Kwa hiyo sasa una master's degree.
Hapana, ndio nategemea kuanza kusoma online, lakini online course ya masters, ya degree, nimemaliza degree.
Yeah, masters ama kwanza degree? Yeah, masters. Okay, ulisomea kozi gani?
Financial management.
Kwa hiyo mambo fulani ya fedha ndio maana unajipa thamani hiyo ya fedha. Alafu unaandika na mkono wa kushoto wewe? Mkono wa kulia.
Hapana, huko na kulia ya.
Ah, okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bana tunaye Agnes Suleimani hapa na muziki wake unaitwa Wanipa, eh?
Wanipa.
Wanipa, na leo umekuja kwa ajili ya muziki, lakini vile vile ni mwigizaji, anaigiza kwenye kapuni ama nini?
No, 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 no.
Inaitwaje?
Panguso.
Panguso, tamthilia hiyo unaweza ukamcheki, na ni mjasiriamali, anauza vitu vinavyonunuliwa na wanawake na wanaume. Najua utakuwa unavijua, yeye hajasema hapo, lakini tuligusia gusia hapo kutaka nguo nini, akakataa kabisa, sema vinanunuliwa na wanawake na wanaume. Vipo Mwanza na Dar es Salaam pia. Huyo ni Agnes ambaye thamani yake ni shilingi milioni 500. Kama huna utabaki tu kumwangalia hivyo hivyo. Game wanasema ni ngumu hivi. Utaweza kweli Agnes kupambana?
Game la music?
The music.
Hapana, sio game. Sio gumu kabisa kama una malengo. Sio gumu kabisa.
Malengo yako ni yapi wewe?
Mimi malengo yangu kuja kuleta Grammy Awards Tanzania.
Nakubali. Grammy
Yeah. Yeah.
ambayo haijawahi kutokea ya Bongo hapa.
Yeah, mimi ndio mimi nitaileta sasa wa kwanza. Nitakuwa first female.
Na ukiandika hapo ndani ya miaka mingapi utakuwa umeleta hiyo Grammy kama ulivyoweka mkataba wao mwanzo?
Miaka 2 tu.
Oya, tuache interview eh? Wewe miaka miwili
Nitaleta.
Okay, nashukuru sana Agnes. Ndio maana unapenda sana kula kula wewe.
Of course.
Ratiba yako ya kula ikoje?
Semi nakula masaa 24. Mimi napenda sana kula vitu vizuri, mimi napenda seafoods. In case vya baharini nikiona
Vyakula vya baharini hivi. Makonokono yale nini? Kwani baharini ndoka lini eh?
hivyo sio. Hivyo si, ila kuna ile vyakula fulani zile, yani vya seafood, samaki.
Yeah.
Yeah, yani vyakula fulani hivi vya tofauti, sio vya ambavyo
Unaweza ukajinunulia wewe mwenyewe chakula cha gharama zaidi au mpaka ununuliwe wewe?
of course. Hapana, mimi sasa sinunuliwi, nanunua mwenyewe kwa gharama zangu mwenyewe. Yeah.
Okay. Okay, sawa sawa Agnes, tumekubali. Nataka kuna picha fulani hivi nilikuwa nataka nionyeshe. Nasema Otea nilikuwa namuendesha nani? Hakuna hata mtu mmoja aliyopatia. Tujibu sasa leo, wewe ulikuwa unamuendesha nani? Hii Instagram uliposti picha hivi, upo baharini yachi fulani hivi.
Hiyo nakumbuka, ilikuwa ni drama fulani inaendelea. Kwa hiyo ilikuwa tu masuala ya drama. Hakuna cha ziada kwa sababu nilikuwa naendesha mwenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni drama ya kuigizwa kabisa ama ni mnacheza cheza tu wenyewe hivi?
Hiyo ilikuwa drama tu, ilikuwa drama ya kuigiza, wala nothing more.
Yani kuigiza si mchezo kwenda kwenye TV.
Nothing much.
Yaani kuigiza tu mwenyewe.
Hapana, hapana, ni drama zile zilikuwa zinaendelea, drama fulani kati ya mimi na mtu fulani ambao sitaki kuzungumzia sana.
Na ndio ambayo ulikuwa umeenda nayo huko.
Ya kuwepo. Ila zilikuwa tu drama zinaendelea, kwa hiyo hiyo ilikuwa
Au ulikuwa unamuumiza kwamba mimi mwenyewe naweza maisha haya, nipo baharini ya umekodisha, maana hii inakodishwa hii, ukikaa wawili watatu hivi.
of course, yeah. Lakini mimi niliondoka mwenyewe, sikukodisha na mtu.
Kwa hiyo hapa alikuwepo msaidizi tu kukusaidia vitu fulani.
Yes, alikuwepo mtu ambaye alikuwa ndo mwenye hiyo yacht.
Kule si cliff kule
Of course.
ndio ambayo ulichukua ile ukaenda nayo yule mjana mmoja hivi.
No, mgana yupi tena?
Si ndio mwenye hizi mali sometimes hii.
Hapana, mimi nilikuwa ni mteja tu ambaye siku niliamua kabisa kwamba leo naenda kwenye yacht, nataka leo ni enjoy bwana vitu vya baharini. Lakini hakuna mtu nilienda naye wala hakuna mtu alihusika kwenye hizo picha zangu. Yes.
Jamaa vipi, aliumia ambaye ulimuumiza kwamba mimi mwenyewe naweza? Ulipata message kwamba nisamehe nini nini yaishe, si ndio?
Hakuna hata mtu ambaye nilimuumiza.
Sasa hiyo ulikuwa umemkomoa nani? Maana umesema ni drama ambazo kwa ajili ya kuweka tu. Na maana hii kama malipizi kwamba Agnes mwenyewe niko fresh. Na ni kweli ulikuwa umelipa mwenyewe gharama hizi?
Of course. Hiyo nilipa mwenyewe. Hiyo nilipa mwenyewe. Na hiyo ilikuwa ni vitu vyangu ambavyo nafanya. Alafu mimi napenda kwenda yacht mara kwa mara. Kwa hiyo siku niliamua kuchukua video, lakini siku nyingine nikienda wala sifanyi hivyo anymore. Yes.
Alisemaje sasa Mwamba baada ya kuona kwamba wewe mwenyewe unajimudu? Akurudi
Of course siwezi kuwa na mtu ambaye hawezi gharamia. Yeah.
kugharamia vitu kama hivyo. Namchukua mtoto nampandisha bajaji kweli? Ngumu. Yache, unajua yache. Hem, geuza hiyo karatasi hiyo. Nimekupa hiyo karatasi lakini kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na wewe. Hem, soma hata comment moja hivi. Soma tu kama zilivyoandikwa. Si comment. Wewe mwenyewe si ndio umeposti.
Okay. Mojawapo zote.
Hata moja wapo hivi.
Anakwambia milioni 500 mimi nitakupa 20,000 tu. Kwani ina TV?
Ulicheka kama unavyocheka hapo.
Of course.
Kuna comment moja hapo akasema tangu uachwe na nani yule mwamba yule Uchebe.
We tokea Uchebe kuacha huna dili tena.
Hiyo ndio isome vizuri sasa. Hebu irudie tena bwana, irudie tena hiyo comment.
We tokea Uchebe kuache huna dili tena mjini hapa.
Unakubali kwamba hauna dili tangu Uchebe akupige chini.
Hapana.
Madili yapo kama kawaida.
Tena yamezidi.
Kwa hiyo kumbe ni kweli Uchebe alikuwepo.
Hakuwepo. Alikuwepo lakini ni just a friend. Lakini sio jinsi watu wanafahamu.
Sasa hiyo umesema tena amezidi, kama unataka kumkomoa, tukianzia tena amezidi, tukirudi nyuma, ina maana mwamba alivyokuwepo madili yalikuwa madogo hivi. Uchebe analeta nuksi katika maisha ya watu
Mimi siwezi kusemea sana mambo yake, lakini
Lakini wewe ilikuwa kuna baraka kama kulikuwa kuna nuksi wakati uko naye.
of course watu waliamini na mahusiano nao kweli.
Na maisha yalikuwa mazuri na Uchebe.
Hapana. Kwa sababu ni mtu ambaye watu waliamini na mahusiano, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilini cost.
Vilikukosti kivipi?
Yeah.
Ulimgharamia sana yeye maisha?
Sisemi ni mgharamia maisha, hapana, ila kazi zangu, kwa sababu yeye unajua alikuwa akiposti caption fulani za Kiswahili sana, kiasi kwamba watu walivyokuwa wananifahamu mimi na zile tuseme captions zilizokuwa anaandika zilikuwa tofauti. Watu wakasema, hey, Agnes siku hizi ameingia wapi huko? Agnes yuko wapi siku hizi?
Vipi Uchebe alikuroga nini unaona kama ulipotea?
Hapana.
Nilikuwa wewe mwenyewe si ndio ulienda ulikutana na mtu body six pack nini ukasema mnakaa hapo kwa Uchebe.
Hatukuwa kwenye mahusiano.
Hata huo urafiki huo sawa ambao hamwezi kuweka wazi kwenye media, urafiki ule wa kawaida kawaida mnasemaga, lakini sisi wenyewe tumeelewa na watu wangu wenyewe wameelewa.
Ehe.
Ehe, kwa hiyo wewe mwenyewe ndio ulimfuata ukamDM Uchebe, nataka tuwe marafiki wa kawaida.
Hapana. No, mimi sikumfuata DM, yeye ndo alinifuata mimi. Akaniambia, hey Agnes, hem tufanye drama, najua wewe ni actress eh. Hem tufanye kitu.
Zilikuwa drama kweli ama umelia umeachwa? Unamkumbuka Uchebe?
Hapana. Hapana.
Unampenda?
Hapana. Never. Never.
Bora unacheka cheka hivyo.
Hapana.
Sawa. Uchebe hayupo. Sasa hivi huyu ni nani? Picha iko mbali, labda tukupe mwenyewe uangalie hivi. Shombe shombe fulani hivi. Utaniambia huyo ni meneja wako. Usijibu kwanza, tutarejea.
TBC FM, TBC International, bonyeza neno radio. Bonyeza neno Na kwa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, biashara, michezo na burudani, bonyeza neno vitengo. Sasa hauna sababu ya kupitwa tena na kila tukio, kwani TBC Live ipo kwa ajili yako. TBC, ukweli na uhakika.
Tupo na Agnes hapa Suleiman, yeah. Mwanamuziki. Kwa hiyo kwa kifupi tukuite tu msanii au vipi? Maana una mambo mengi sana.
Yeah.
Tumalizie hapo kwenye hiyo picha hiyo ya huyo mwamba mshombe shombe huyo.
Huyu ni meneja wangu.
Ah, ni meneja huyo.
Huyu ni meneja wangu.
Anaitwa nani?
Jamal.
Anaitwa Jamal.
Yes.
Jamal, unajua kuna comment kwenye picha zako zile kopa kopa zinakuwa nyingi sana zile. Zile kopa. Meneja anatutisha. Kuna zaidi ya meneja.
Hapana. Ni meneja.
Eh? Na leo ulikuwa naye lakini au ukumbuke?
Hapana. Yeah.
Jana?
Jana tulikuwa wote. Yes.
Jioni.
Hapana, tulikuwa wote mchana.
Mlipata dina.
No, tulikuwa wote studio sababu ni yeah.
Ah, studio. Naye anaimba.
Hapana.
Hivi kwenye ile video ndio yupo yeye?
Yeah, of course.
Ah, sasa tumezidi kupata picha. Kwa hiyo video hujamlipa meneja alivyoigiza ama ulimlipa?
Nilimlipa.
Au wewe ndio alikulipa? Maana inawezekana huyo mwamba amekugharamia kila kitu na yeye mwenyewe akajilipa.
Hapana, mimi ndo. No. Mimi nilimlipa kwa sababu ya ni kazi. Ile nilimwambia kwenye video ni kazi.
Aigiza.
Yes, ni kazi. Kwa hiyo nilimlipa alichostahili.
Kwa hiyo meneja wako anasimamia kazi zako za kuimba tu au hadi zote zote?
Zote mpaka za acting.
Na ni mtu wako wa karibu sana.
Yes. Of course.
Bwana Jamal.
Yeah.
Anakaa wapi?
Ah, Kambezi.
Na wewe unakaa wapi? Mbezi, lakini hufiki. Sawa.
Ah, sio na maswali magumu.
Eh bana, una lolote kuambia mashabiki zako hapa, afu tupe ladha hivi ya kweli kweli ile yenyewe sio ya studio. Unaambiaje mashabiki zako katika kufuatilia kazi yako sana sana?
Nawaambia wafuatilie kazi zangu, kuna new hit song inakuja.
Hit hiyo.
Yeah, new hit song, another hit song. Inakuja so
Yo, another hit song like ale umesound kama mwanangu mwenyewe wa Manzese DJ Khaled.
of course. Yeah. Kwa endelee kunifuatilia kwenye social media zangu, napatikana Instagram kwa jina la official Agnes_tz. Vile vile waingie kwenye YouTube yangu, wa subscribe, naitwa Agnes Suleiman. Yes.
Tupe basi ladha basi Agnes hapa. Mshindi wa tuzo za Grammy miaka miwili ijayo tunapata live kabisa hapa.
Of course.
Live kabisa yani.
Yeah. I miss you. Penzi lako ndilo liko on my mind. Baby, I want you. Penzi lako ndilo liko on my mind. Ukitaka wanipa, wanipa. Unachotaka wanipa. Wanipa. Ninachotaka wanipa. Thank you.
Sulemani wani Jamali wanipa. Kwa nishasahau.
Jamani, kaingiaje jamani hapa manager, manager.
Si meneja wako. Eh bana, nashukuru sana, tutaendelea mpaka tena wiki ijayo. Agnes, nakubali. Nakubali.
Yeah.
Milioni 100 zote huyu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.